Leo si umelala sana?
Nililala late nikiona ball.
Oh, simerudi?
Eh, zimerudi.
Oh, mi haki nimechelewa kufanya kazi. Si Mama Kimani aliniamkia hapa asubuhi.
Kwa nini? Mm.
Hukumsikia?
Nilisikia kilio, alikuwa anataka aje?
Ai, Mama Kimani wako na shida. Haki ameniamkia tu mapema. Ati wanataka kufukuzwa na landlord.
Kwa nini?
Juu ya rent. Wako na miezi 5 hawajalipa.
Hiyo ni mob.
Eh? Ni mob.
Hiyo ni mob.
Na unajua Mama Kimani ile kitu inamuuma sana. Hata ile kitu inafanya alie. Unajua wakati walioana na Baba Kimani, si alianza kuambia after 3 years anaambia Baba Kimani wanunue plot, wanunue plot wajenge, na walikuwa wanafanya kazi wote wawili.
Mm.
Hey, Baba Kimani naye pombe alikuwa anakunywa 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 throughout. Ati Mama Kimani akimwambia kitu anapuuza, anaona hiyo ni upuzi, hata anamusomea, anamwambiwa yeye hakaliwi na wanawake, yeye anajua vile anafanya.
Mm.
Sasa wakati walianza kupata watoto, si watoto wakasaliwa wakasaliwa, wako na watoto watano.
Mm.
Unajua hawa watoto hata mzee hakuwalipia school fees, mama ndio alikuwa analipa.
Mm.
Kufika secondary ni wawili walienda secondary, si wengine alishindwa.
Mm.
Na huyu mama mzee si ni pombe, akilipwa tu kwa baa, akilipwa tu kwa baa. Mama Kimani ameongea ameongea, mzee si alikuwa anafikiria bado watakaa young, si waliretire.
Mm.
Sasa hawana nyumba nyumbani, hawana chochote, watoto hawakusoma, ni pombe tu.
Mm.
Mi hata nimemuuliza na huyo mzee sasa akiona mahali alikuwa anaenda kukunywa, huyo mwenye baa amefanya mambo mingi, ameinvest, huwa anafikiria nini? Yi?
Anasikia vibaya.
Si anasikia vibaya?
Mm.
Sasa imagine ati anaambia Mama Kimani aende akaongee na landlord. Anaenda kuongea na landlord nini? Relationship ya landlord na tenant ni pesa.
Mm.
Sio ati uende mdomo ukaongee. Hebu imagine sasa wanaambiwa watoke, wataenda wapi?
Sasa alikuwa anakuambia aje?
Sasa aliniambia wameambiwa watoke, hawana chakula, vile watoto hawakusoma, watoto wanalaumu mzee, kila mtu. Ati hata mzee anaanza sasa kusema sasa mkiniingilia wote, si nitapata pressure, sukari si itapanda. Na wakati alikuwa anakunywa, akijifanya kijana, sukari haikuwa inapanda. Mimi nimemhurumia, mimi nikashindwa. I wish vijana wangejua. I wish kijana unaweza jua. Bibi yako ni bibi yako, au wako na huko nje kwa barabara, au wachana nao. Yule anaweza kukusaidia ni yule muko naye kwa nyumba. Kuna wasee wengi nasikiaga wakisema kama sio bibi yangu, kama sio bibi yangu ningekuwa nyuma sana. Bibi yangu amenisaidia, bibi yangu amenisaidia. Mbona wewe mzee sasa umeamua kulaumiwa na kila mtu? Sio ni mambo baya?
Mm.
Mi hata nimeshindwa sasa ananiambia nimpatie sijui 2,000 na mimi hata sina, ati akuje anifulie nguo. Sasa shosho atanifulia nguo aje? Hataweza.
Mm.
Mi I wish tu watu wajue. I wish wajue life is very short. Ile wakati unafaa kufanya kazi. Ukiingia tu kwa kazi, fanya, ukioa, sikiza bibi yako, jengeni. Lakini sasa hii mambo ya aibu aibu watu na wamezeeka, itakuwaje? Si ni mbaya?
Mm, ni mbaya.
Lakini nimempatia maharagwe ya kwenda kupika leo na unga.
Mm.
Saa mimi sielewi. Sielewi, Mungu asaidie hiyo boma.